Zingatia. Kuna kijana mwenye alichinja familia yake yote. Tunamjua, alikuwa kwa magazeti, alikuwa in the public. Huyu mtoto alipoulizwa, alikuwa anaitwa Lawrence Warunge. Huyu mtoto alipoulizwa, ni kijana university. Alipoulizwa, mbona ulifanya yale yenye ulifanya? Huyu kijana hakusema kuna venye babangu alinifanyia hivi ama mamangu akakosa kunifanyia hivi. Alisema kuna venye nilikuwa naonaona tu sinema sinema twenye tulikuwa na mauaji mauaji, na ndio maana nikaamua kupractice hapa nyumbani. Notice that babake alikuwa anaishi Marekani, alikuwa amekuja likizo, alikuwa amejenga hata ghorofa nyumbani kwao. So this man was successful. This man had educated his own son. Na labda alikuwa na matumaini mengi. But this kijana most likely labda mamake pia alikuwa a working mother. Sasa huyu kijana mwenye alichinja familia yake na alipoulizwa akawa hana sababu yoyote isipokuwa hiyo. Wakati alihukumiwa, hiyo siku alikuwa anahukumiwa, aliulizwa na watu wa media, "Are you regretting what you did? Are you remorseful? Do you feel bad about what you did?" Alisema ile kitu yenye na regret ni kwamba sikukamilisha my mission. Nilikuwa nataka kuua familia yangu yote, lakini kuna wawili walibaki, dada zake wenye walikuwa boarding. Mungu ni mwema. Hiyo ni story na sinema ama ni cult? Hiyo ni ibada yenye imefichika katika maneno ya sinema. Maneno ya sinema ilikuwa ni decoy. Wakristo wapenzi, our children are our only blessing and our real blessings. Baraka yako Mkristo mpenzi mwenye uko hapa sio mali, sio magari, sio plots zenye uko nazo, sio masomo yenye uko nayo ama kazi. We will be as happy tomorrow as the families we raise. And you will be as happy as your children will be happy. So Mkristo